Ikiwa ni Januari 6, 2024, Red Pro Media tukaamua kutembelea miongoni mwa wapenzi na mashabiki wa soka nchini Tanzania, hususan wale mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, kuzungumza yale ya kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutajikita zaidi kuzungumzia swala zima la shirikisho barani Afrika, lakini pia klabu bingwa barani Afrika, huko tukiwa tunamhusisha zaidi Young Africa kunako klabu bingwa barani Afrika, huku mnyama Simba Sports Club kunako shirikisho barani Afrika. Na hapa nipo na mashabiki, mmoja wao ataenda kuzungumzia hisia zake kama mpenzi na mdau wa soka. Langu jina ni Ilinga Finest Nyika Jeiala Fadhili Marco Nyika. Tujikite zaidi, blaza unaitwa nani, lakini pia wewe ni mshabiki wa timu gani?
Moja naitwa Swalehe Juma, mimi mshabiki wa Yanga kindakindaki mkoani Kigoma.
Bana Salehe Juma, klabu yako chama la wana kabisa Young Africa kunako klabu bingwa barani Afrika wamepata ushindi wa mara ya kwanza kunako dimba la Mkapa pale Dar es Salaam dhidi ya TP Mazembe Tout Puissant Bay. Mchezo uliuonaje kwanza?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tulishinda na mchezo ulikuwa mzuri. Naamini tukiendelea na ule mchezo kucheza na Mazembe, naamini tutatoboa. Huwa hakika hapo ninao. Sababu Yanga sasa hivi ni Yanga ni hatari. Yanga inapiga soka la hatari. Na mimi nitavyoendelea vile, na mimi naomba tu kocha aendelee vile vile na position yake jinsi ilivyo. Na mimi tutafika mbali.
Gusa achia twende kwao. Goli la kwanza la Young Africa lilifungwa na Clement Mzize, lakini pia wao walipata goli la penati. Mchezo wa kule Lubumbashi, DRC Congo ulionekana kuwa mgumu zaidi baada ya hapo Prince Dube kuja kufanya comeback ya kigaidi. Unaona ushindi huu unaendelea kwenye hamasa kati ya mchezo unaokuja?
Ndio kabisa. Sababu hata kule Congo ni basi tu. Mazembe hamna timu ile. Ni basi sababu ni nyumbani. Unajua kila mtu akiwa kwao lazima ile homu itumike. Na sisi baada ya kuja nyumbani tukafanya mambo ya nyumbani tukashinda. Na mimi mechi inayokuja zaidi ubingwa lazima tuchukue. Yaani nusu lazima tuione, robo lazima tuione. Kwa
Bana, tukizungumza hapo hapo pia tujikite zaidi. Unaenda kucheza na Florent Ibenge mechi inayokuja. Umetoka kupata ushindi wa goli na matatu. Nahisi Al Hilal Omdurman unaenda kumuwin.
Al Hilal namfunga vizuri. Sababu mechi ya jana nimeiona hamna timu. Hamna timu. Ni ile ni basi tu ile. Unajua mwanzo utapoingia mchezoni unakuwa na hofu. Kadri unavyosoma mchezo ndo ile hofu inaenda inaondoka. Mimi naamini Al Hilal namfunga hii mechi inayokuja kabisa kabisa. Wala sina shaka kabisa na timu yangu ya Yanga, timu yangu iko vizuri, naamini wafuasi wangu, naamini timu yangu yote kwa ujumla mpaka kuja na muamini.
Tukiwa tunaendelea kuzungumzia hapo hapo, kama Al Hilal alikufunga Dar es Salaam, sasa hivi unaenda kwake ugenini, unahisi mentality ya nyumbani na ugenini inaweza ikawa ni kubwa, au saizi mpira umebadilika popote shinda?
Yaani mpira umebadilika. Chukua mfano sasa, jana Simba alikuwa ugenini, ameshinda. Mimi ni nani sasa? Mimi Yanga ni nani kule nisishinde? Na mimi naamini kabisa kule nyumbani nitashinda, kule kwao nitashinda vile vile. So mpira ni kitu cha matokeo, mpira matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kudraw. Unaona? Mimi naamini kule kwa naenda kushinda kabisa.
Sawa, anayeongoza kundi kwenye msimamo wa Young Africa kundi A kwenye msimamo Young Africa yupo namba 3 pale, Al Hilal Omdurman, lakini pia anayebuluza mkia ni Mazembe. Game inayofuata unaenda kucheza na Al Hilal. USM Alger anaenda kucheza na TP Mazembe. Unahisi alama 3 kuvuka, ukiwa na alama 4 unaenda kuvuka na kuingia robo finali?
Ya, uhakika nao kabisa. Sababu mimi mpaka sasa hivi naongea hapa, mimi mechi kama naona vile mechi nishaimaliza. Baki tu kuchezwa. Yaani baki tu kuchezwa kabisa. Yaani mimi sina hofu kabisa na Yanga yangu sasa hivi. Yaani inanipa raha burudani. Unaona? Mechi yaani hapa nakaa mechi muda mrefu shaicheza. Baki tu marudio. Yeah.
Kwa Yanga sasa hivi subutu babu. Subutu. Subutu kabisa.
Okay, bana Juma Saleh, tukiwa tunaendelea kujuzana yale ya kimichezo. Young Africa ameonekana kuwa bora zaidi kwenye mchezo wa juzi, lakini jana tugeukie kwa mahasim wa Young Africa ambao walicheza mchezo wao wa shirikisho barani Afrika kule ugenini kule Tunisia. Unahisi mchezo ule jinsi ulivyoona Satisfaction walikuwa na kiwango cha aina gani ambapo Simba ni kama alipata ushindi nyumbani lakini pia ugenini amepata ushindi. Unaonaje Simba lakini?
Simba nashukuru Mungu, Simba na timu yetu ya Tanzania inabidi tutoe support. Sababu zote ziko nje zinawakilisha Tanzania. Kuna Simba mchezo wake jana ulikuwa ni mzuri, perform vizuri na wameshinda, wamepata alama 3. Na mimi naombea Mungu ifike mbali vile vile.
Simba Sports Club kwenye msimamo yupo nafasi ya pili, utofauti wa magoli kati yake yeye pamoja na mpinzani wake ambaye anaongoza msimamo. Unahisi Simba shajikatia tiketi kwenda robo fainali au mchezo wa soka bado ni mgumu, popote anaweza akapata kikwazo?
Simba hapo tayari haina pingamizi kabisa. Sababu somo tu la ligi yenyewe, somo wenyewe tu unaonyesha Simba ni wa pili, anaofuata ndio hivyo tena. Hamna pingamizi kwa Simba.
Kuna pingamizi.
Hamna pingamizi kabisa.
Kwa hiyo wewe unataka kutuaminisha kwamba vilabu vya Tanzania vinaenda kufuzu kuelekea robo fainali?
Yaani hiyo haina wasiwasi. Simba, Yanga wanaenda kuhakikisha Tanzania vizuri jinsi ilivyo, klabu bingwa na shirikisho kabisa.
Bana Juma Saleh, unawaahidi nini na unataka kuzungumza kuwapa ahadi gani wanachama wa Simba pamoja na mashabiki wa Young Africa nchini Tanzania kote?
Mimi hadi ya kupa mimi sina. Mimi tunaombea Mungu na dua zangu nyingi, wapambane waweze kupata matokeo ya ushindi, ili sisi washabiki wao sasa ambao tunawasupport tuweze kuwa na furaha zaidi.
Bana Saleh Juma, kila la heri na Mwenyezi Mungu kubariki sana.
Poa poa poa.
Shukrani sana. Kaka, kwanza unaitwa nani kwanza?
Naitwa Michael.
Blaza naitwa Michael. Bana, Simba Sports Club siku ya jana wanafanya kufulu mpaka ugenini kwanza. Wewe ile ulichukuliaje?
Aise, kwa kweli yani ile pale jana. Yani kwanza cha kwanza nilifurahi. Na naamini kwa sasa hivi Simba tutaweza kuizungumzia mbali sana kwa sababu maana kwa kitendo cha jana japo na baridi na uwanja kumwagia maji, maana ule uwanja ulikuwa na maji sana leo. Maana hata ukipiga mpira hapa na pale haufiki. Kwa hiyo nafikiri wachezaji walitumia nguvu kubwa sana.
Jean Charles Ahoua mara nyingine tena na kwama kimiani na kuitanguliza Simba na kuipeleka Simba kunako nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi. Wewe binafsi wachezaji wako unawaonaje?
Mimi binafsi wachezaji wangu naona uko vizuri kabisa. Cha kuongezea tu yani kocha asiwe anafanya maamuzi ya mapema kuwatoa wachezaji wenye kuongeza kasi kule mbele, kama jana kumtoa Kibu mapema wakati kwa tunahitaji kupata goli lingine. Anapoingiza mabeki basi sisi mashabiki huku tunakuwa yani hatufurahi. Cha msingi anatakiwa angalie mechi ya jana, mechi kama zile anatakiwa awaache washambuliaji waendelee kufanya vitu vyao ili nasi tufanyaje tufurahi na kuendelea kupata point. Kwa kuongezea hapo kumshauri kocha tu anatakiwa awe anaangalia mfano tena mechi nyingine ambayo tutaenda kuwafuata wao kama ndo Constantino, si ndio hivyo?
Yeah.
Maana majina nao ni magumu.
Yeah.
Kule anatakiwa aweke, tukianza kushambulia ni mwanzo mwisho.
Sawa sawa. Binafsi wewe ukiwa ni mpenzi na mwanasoka mwanachama pia wa Simba Sports Club, unaiona nafasi ya Simba kuvuka kwenda robo finali?
Na mnaiona kwa sababu nafasi yetu sisi moja tu, hata tukidonisha mechi moja tu na maana sisi tumefanyaje? Tumekwenda. Jana amepigwa Brani Bravo, amepigwa goli 4. Nafikiri yeye bado yuko nyuma yetu kwa na pointi ngapi? 6. Kwa hiyo sisi tukidonisha na nani na Constantino na maana tunamgonga nani Bravo pale. Kwa hiyo unyama unakuwa mwingi pale, ubaya ubwela bado unazidi kuendelea.
Bado unazidi kuendelea.
Unazidi kuendelea ubaya ubwela. Tunazidi kukandamiza hadi kwao. Yaani tunawanyoosha. Kuna msemo mmoja anasema nani? Anasema tunawashenyenta. Maana tunawashenyenta huko huko.
Bana, Tujikite sasa. Binafsi Simba inaonekana kuwa bora zaidi kunako michuano hii kwenye hatua hii ya makundi kwenye msimamo wa shirikisho barani Afrika. Binafsi Simba ndo mara ya kwanza naingia huku, mlianza kwa kusuasua, lakini je, unahisi hatua ya makundi tukitoka, unaionaje hatua ya robo finali itakuwa ni rahisi au nyepesi?
Nafikiri ugumu wa mechi unaonekana. Nafikiri kwanza timu ambazo tunapambana nazo kwenye makundi ni timu ambazo ni kubwa, ambazo hata wenzetu wakisema wapambane nazo wangepigwa zote.
Wenzenu unamaanisha?
Namaanisha hawa nani utopolo.
Yaani Utopolo.
Namaanisha utopolo. Utopolo. Nikisema utopolo inajulikana. Sasa wenzetu wa kijani hawa.
Kaka, unaendelea kunichanganya.
Hawa wa kijani hao. Ina maana ungepambana na timu ambayo tunapambana nazo sisi kwenye nani, kwenye shirikisho. Yaani wangeumia mpaka dakika hii. Timu yenyewe juzi wamebebwa hiyo. Na ule kocha nani wa TP Mazembe anasema lazima watabaki. Kwa kitu walichowafanyia. Chumba cha kubadilishia nguo kule ameingia majamaa, kumbe washaka vitu vyao kule. Ndio maana hata majamaa hata nguvu walishiwa kwenye miguu. Wewe mechi ya juzi ile kweli wangefunga goli tatu kweli, zile goli ngapi hizo wangefungwa kweli?
Binafsi uzungumze mpira sasa kitaalamu. Young Africa alideserve kupata magoli matatu au kuna fitna ambayo ilifanyika?
Kuna fitina ilifanyika pale. Mimi kama mshabiki wa Ubaya Ubwela pale kuna fitina ilifanyika.
Kwa jina naitwa Omar Ramadhani Ngongele, ni shabiki wa klabu ya Simba Sport Club.
Shabiki wa Simba Sports Club, mnyama Simba Sports Club siku ya jana amefanya kufulu zaidi, anashinda nyumbani lakini pia anashinda ugenini. Mentality yenu na kocha wenu mnaiona mnafikia nchi ya ahadi.
Ni kweli tunafikia kwenye hadi, kwa sababu mpira tuliocheza jana ni mpira mkubwa, mpira tuliocheza nyumbani ni mpira mkubwa, na pia klabu yetu inatupa matumaini kwenda kupata ushindi wa shirikisho.
Sawa, tujikite zaidi. Jean Charles Ahoua amekuwa ni mchezaji ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa akipigiwa chapuo zaidi na kuonekana yupo timamu zaidi. Nyinyi kama wapenzi na mashabiki ambavyo haanzi kwenye kikosi cha kwanza, au mnaichukuliaje situation hii?
Sisi hilo tunachokizingatia, tunamfuata mwalimu kwa sababu mwalimu ndo anajua ubora wake, aingie kipindi cha kwanza au cha pili. Lakini pia unapomzungumzia Charles Ahoua ni fundi, mwalimu wa walimu. Sawa, sisi tunaridhikana naye kutokana na maamuzi ya mwalimu. Naam.
Sawa, kwenye msimamo wa kundi Simba Sports Club nafasi ya pili. Utofauti wa magoli tu na anayeongoza kundi. Unaiona robo fainali inaenda kuwa nzuri zaidi kwa Simba.
Ndio, tuko nafasi nzuri, nafasi ya pili sio nafasi mbaya kwenye msimamo wa ligi. Kwenye kundi letu sisi sio nafasi mbaya. Tuko vizuri.
Kwa mara ya kwanza Simba ameingia, mara nyingi zaidi amekuwa akicheza ligi ya mabingwa barani Afrika. This time around ameingia kwenye shirikisho barani Afrika. Unaliona kombe la shirikisho barani Afrika likirejea mitaa ile ya Simba?
Kombe mwaka huu ni la kwetu kabisa, Msimbazi pale tunalichukua lile kombe la shirikisho.
Kuna vigogo.
Nakwambia hivi, brother, utaniambia lile la kwetu. Roho ndo ya Mungu tu. Ile kombe la kwetu sisi. Naam.
Sawa bana. Hao ni mashabiki wa soka nchini Tanzania, wamejikita mkoani Kigoma, sehemu maarufu zaidi jiji. Lakini mkono wangu wa kulia hapa tumuulize blaza anaitwa nani, lakini pia yeye ni shabiki wa timu gani?
Kwa majina mimi naitwa Kudra Saidi. Mimi ni shabiki wa Young Africans.
Mr. Saidi bwana, wewe ni shabiki wa klabu ya Young Africa. Gusa achia twende kwao. Baada ya mazonge mazonge na sintofahamu ya klabu bingwa barani Afrika michezo kadhaa bila kushinda, hatimaye Estadio Benjamin William Mkapa Tout Puissant Englebert TP Mazembe akaangukia pua.
Sahihi ni kuonyesha ni jinsi gani kwa slogan ya gusa achia twende kwao ni namna inavyotumika. Unajua slogan ni lazima iendane na action. So unakuwa una slogan alafu unapigwa. Yani slogan inapokuwa imetengenezwa lazima iendane na matukio. Ndo slogan yetu. Gusa achia twende kwao.
Bana, Mzize amekuwa moto kidogo, yani ni mchezaji mzao ambaye amekompiti na kutafuta bato na wachezaji wa kigeni, lakini ameiweza. Wewe unamzungumziaje?
Unapomzungumzia mchezaji kama Clement Mzize, yani usiseme amekuwa moto. Clement Mzize ni katika mastriker Bongo. Yani mastriker Bongo hauwezi kumpata, huwezi kumwacha Mzize. Clement Mzize. Na leo nampa jina. Yule anaitwa Clementinho. Yule sio Muhehe mjomba, yule ni Brazili.
Bana, maneno ya Mr.
Clementinho. Hilo ni jina mpya baada ya Walidi. Sasa amepewa Clementinho ambaye ni mchezaji kutoka Iringa, rasmi sasa amepewa jina la Kibrazili. Bana Young Africa bwana, gusa achia twende kwa kocha, kama alikuwa haeleweki hatimaye kama wachezaji wameingia kwenye mfumo.
Hilo linaeleweka. Unajua kumpata kocha mpya mwanzo katikati mwa msimu, yani unaondoa kocha, anakuja kocha mpya. Unajua pale kocha anakuja hana chaguo. Sawa? Kwa hiyo anakuja kocha mpya aje waingie maungoni wachezaji na wachezaji wampokee hivyo. Sio kazi ndogo unajua, lakini kwa sababu unajua ngozi nyeupe ngozi nyeupe tu asikwambie mtu. Kwa muda mfupi tu wewe unaangalia mfumo ni umekuwa umepanda kidogo. Chenchi zinabaki nyingi pale juu. Kwa hiyo unajua kabisa aisee, anayelala anashika kichwa na anayelala ameshika tumbo ni vitu viwili tofauti.
Bana Young Africa wanaendelea kutakata vyema kabisa kwenye msimamo wa kundi lao, lakini kundi A ni kama siku ya jana limeleta sintofahamu. Al Hilal ya Mdomani, Florent Ibenge, lakini pia MC Alger. Kuna kitendawili ambacho jana Young Africa ni kama anaiona nchi ya ahadi, ipo njia salama kabisa akiendelea kupambana. Wewe je?
Kwa kweli naiona tunakwenda kufikia malengo kwa sababu moja, nikiongea hivyo. Unajua msimu uliopita sisi tulitoka chini kabisa ambako tulikuwa hatutazamiwi. Sawa? Na hiyo Yanga kufanya hivyo ni kitu cha kawaida sana. Hilo litarajie kwenda kuicheza finali klabu bingwa. Na itarajia kwenda kuicheza finali klabu bingwa mzee.
Bana, kuna majiant huko.
Hiyo sio sisi wenyewe giant. Yanga ndogo. Yanga ndogo.
Motsepe anakuambia Yanga ni kubwa kuliko Mamelodi.
Sio kweli. Yanga ni kubwa?
Kuliko Mamelodi.
Sahihi. Sahihi.
Na ile goli kumbe tulizulumia.
Sahihi.
Bana, tukiwa tunaendelea kuzungumza uga wa kimichezo. Young Africa baada ya sintofahamu ya hapa na pale, Kibwana Shomari hatimaye mchezaji mzao amepewa nafasi na ameendelea kuikumbatia na kuiona kama ni nafasi ya dhahabu. Wewe unamzungumziaje?
Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri mwenye viwango vizuri. Swala la Kibwana Shomari kukaa benchi kwa muda mrefu, wengi tumeamini kwamba mtu akikaa benchi huwa benchi linamharibu. Lakini inategemea amekaa benchi kutokana na wachezaji gani waliopo, kwa sababu ukiangalia namba Kibwana Shomari haina mchezaji mbovu. Kwa hiyo ilimfanya ajiweke sawa zaidi na kuonekana leo Kibwana Shomari yupo kwenye system nzuri na hakika yupo kwenye mfumo mzuri. Hakuwa mchezaji mbovu hivyo kama tulikuwa tunafikiria. Yalikuwa ni mambo madogo tu ambayo unajua sisi ni binadamu, kocha naye alikuwa ni binadamu, Gamondi aliondoka. Hivyo mimi na imani mchezaji mzuri na ataendelea kufanya vizuri na namtakia mema sana katika nafasi yake Kibwana Shomari.
Bana, Kibwana Shomari mchezaji ambaye alizaliwa kwenye milima ya sarafu ya Uluguru mkoani Morogoro, akiwa amepigwa benchi kwenye mbao ndefu na Attohoula Yao Kouassi, hatimaye mpaka Dennis Nkane akawa anapata nafasi, mtoto kutoka Lindi. Hatimaye siku ya leo bana tunafanya mahojiano na wananchi. Wananchi, game inayofuata tunaenda kucheza na Florent Ibenge. Wakati huo pia tukiwa tunatazamia matazamio makubwa zaidi, mechi hiyo ni kama itakuwa ni ya tiketi ya mwisho. Yeye ana alama 9, lakini anayefuata na alama 5, lakini sisi tuna alama 4.
Mimi ninachokwambia, mimi nakuahidi bro. Mimi nakuahidi na nawaahidi, napenda kuambia hili wana Yanga wenzangu. Yaani hizi mechi zilizobakia mbili na nyakua zote pointi 3-3.
Jumla 6.
Jumla 6.
Supu tunyewe hapo.
Pale pale Jangwani.
Bana, sawa, tukiwa tunayazungumza hayo turejee sasa kwenye mifumo ya walimu wa pande zote mbili. Mwalimu Fadlu Simba Sports Club, lakini pia Mwalimu Ramovic Young Africa. Ni walimu ambao wote wameingia kwa msimu, ni kama mmoja alimtangulia mwenzie, mmoja alikuja kwa kuchelewa, lakini mbinu kadri zinavyoenda wanaonekana kuwa vizuri zaidi. Je, Tanzania itarajie nini kimataifa? Timu zote mbili zinaenda au kuna moja unaiona inasuasua?
Kwanza nikiondoa ushabiki, mimi ni mzalendo. Mimi ni mzalendo. Kwa kweli kwa hatua tuliofikia au tunayoenda, mimi natarajia matarajio mazuri sana. Huko tunakokwenda kuna kitu tutakachorudi nacho. Na si kwa jinsi ninavyoona sioni kama kuna mmoja atakayefeli hapa njiani. Sahihi. Yani kwa sioni kama kuna Simba aidha Yanga kama kuna mmoja atakayefeli. Kwa kweli matokeo ni mazuri na mfumo ni mzuri. Ukiangalia matokeo na msimamo jinsi ulivyo, sisi tuna pointi 4. Yaani hizi pointi 4 ukiangalia kuna mechi mbili. Hizi mechi mbili nikivuna pointi 6, nikichanganya na 4 ni 10. Kwa maana hizi nitakapozivuna hizi 6, kuna mtu atakuwa kishaumia hapa.
Sidhani kama kuna mtu atakayenigusa. Mimi sipotezi tena mchezo mwingine tena. Sahihi.
Moja kwa moja bila kuchelewa.
Moja kwa moja. Sahihi kabisa.
Bana, huyo ni Mr. Saidi kutoka Ujiji mkoani Kigoma Kudla. Pasi na shaka siku ya leo bana, sisi tunatia ukomo kama sio kutia nanga, bila hajizi, bila kikomo cha aina yoyote ile. Tukutakie wasaa mwema wewe mfuatiliaji na mpenzi wa Red Pro Media.